Mwisho nkaenda jela, na huko jela nilikuwa sinaga hata msela. Madawa kulevya ni hatari wazee, au sio? Tunatumia sanaa kupinga madawa kulevya, tunapinga, tunapinga. Tunatumia sanaa kupinga madawa kulevya, tunapinga, tunapinga. Tunapinga, tunapinga. Tunapinga, tunapinga. Tunapinga, tunapinga.
Kutokea Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya kupinga dawa za kulevya duniani Juni 26, mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini imeendelea kuileta jamii pamoja na kuwapa elimu ya kushiriki katika vita hiyo yenye madhara makubwa kwa jamii. Na hili ni bonanza maalum lililowakutanisha maafisa wa mamlaka hiyo, vijana kutoka maeneo mbalimbali pamoja na wasanii wa mkoa wa Arusha walioamua kuacha matumizi ya dawa za kulevya na kuwa mabalozi kwa wengine.
Mwendo ni ule ule, endelea hata kusoma, endelee kujua madhara unachokitumia.
Ananiita Hamisi Ali Hamisi aka Udani, represent UDAN-GANG. Wengi tumewapoteza ndugu zetu kwa sababu ya madawa kulevya. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na DCEA kama mabalozi na mabalozi haswa, tunazidi kukemea. Acha, acha usivute, riabu zipo nyingi, twende uache, usivute, acha, acha usiguse, na nyie mnaouza ombeni yasiwakute. Acha miraa mkokaa, tangeza giza, gomba kashamba, unajua miruji na madhara, sigusi. Shinikizo la damu sababisha kiharusi, inaleta madhara kwenye mfumo wa uzazi, kuguza nguvu ya kiume, mwanaume utashindwa kazi.
Kwa majina anaitwa Brenda Richard Bati, ni afisa ustawi wa jamii kutokea Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini ya Arusha. Tuko katika mwendelezo wa maadhimisho ambayo kilele chake tunategemea kufanya tarehe 25 pale Seliani Hospital katika huo ukumbi wa Seliani Community Church. Leo tumekuwa na siku nzuri hapa viwanja vya Ngarenaro ambao tumekuwa na bonanza limehusisha mechi mbalimbali kutoka wachezaji kutoka Mati Clinic pamoja na nyumba za upataji nafuu, lakini kwa tuna michezo kama kuvuta kamba, lakini kutembea na yai kwenye kijiko na kumbiza kuku, kula. Tarehe 25 nategemea kuwa na kilele cha maadhimisho kwa kanda ya kaskazini ambayo kilele kitafanyika Arusha pale Seliani Community Church, na kama ambavyo mnafahamu kwamba kanda ya kaskazini tunahudumia mikoa mikuu minne ambayo ni Kilimanjaro, Arusha, Tanga pamoja na Manyara. Kwa hiyo wadau wote watashirikishwa katika hayo maadhimisho ya kilele ambayo tunategemea yafanyike tarehe 25 mwezi huu. Tuna asasi za kiraia ambao wameshiriki pamoja na nyumba za upataji nafuu, wametoa elimu kuhusu madhara ya dawa za kulevya, lakini njia saidizi za kumsaidia kama kijana, maana kijana ndio wahanga kubwa wa matumizi ya dawa za kulevya au kujikuta kwa namna yote ile anajihusisha dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya au kushawishika kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini tuna huduma za Mati Clinic. Pia tuko na wasanii hapa, tuko na UDAN-GANG ambao wameamua kubadilika na kuwa mabalozi bora dhidi ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini kupinga vita biashara haramu ya dawa za kulevya. Lakini pamoja sambamba na wao tupo na Blacklist ambao tunategemea kupitia wasanii. Hii italeta tija kupitia mziki, wakati mtu akiburudika anapata ujumbe sahihi wa madhara ya dawa za kulevya, lakini njia gani za kujiepusha dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia anaweza kupata ujumbe mzuri wa dhidi kwa wale ambao wameshaathirika na matumizi ya dawa za kulevya, huduma saidizi ni zipi na huduma sahihi ni zipi.
Kuelekea siku hiyo kaskazini, mnajivunia nini?
Kwanza tunajivunia kama ambavyo tumeona mwitikio wa wasanii kuwa mabalozi na kufikisha ujumbe kwa jamii, lakini pia tunajivunia mafanikio makubwa, mfano kwenye nyumba za upataji nafuu. Sasa hivi tuna kwa kanda ya kaskazini kama Arusha tuna nyumba takriban 19 ambazo hizo nyumba zinaendeshwa na watu ambao walishapata nafuu na wamerejea kwenye utimamu wao, wanaweza kuwasaidia wenzao. Kilimanjaro tuna nyumba takriban 10, Tanga tuna nyumba takriban 6 na Manyara tuna nyumba moja. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, lakini tunaendelea na kupinga vita dhidi ya dawa za kulevya kwa kufanya operation mbalimbali kama ambavyo mnaona kila siku tunafanya operation dhidi ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.